Tarehe 24 mwezi wa 11 2019, uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Mimi nikiwa kiongozi wa dini, maoni yangu kuhusu uchaguzi wa kesho, kwanza labda initially nijaribu kuelezea umuhimu wa uchaguzi wa kesho. Uchaguzi wa kesho wa serikali za mitaa ndiko serikali inakuanzia mitaani. Ni uchaguzi muhimu sana kwa nchi yetu kwa ajili ya kutathmini na kuwapatia wananchi mmoja mmoja au kwa vikundi viongozi ambao wanaweza wakawaongoza katika maendeleo ya sehemu zao. Labda tuanze nyuma kidogo, ni kwamba nchi hii kabla haijaingia katika demokrasia ya vyama vingi, CCM iliplay part kubwa sana kuhakikisha kwamba vyama vingi vinapatikana. Yaani nchi yetu inaingia katika mfumo wa multi party, kuwa na vyama vingi kuliko kuwa na chama kimoja. Kama mnafahamu kwamba kulikuwa kuna sintofahamu huko nyuma kwa sababu ya uzoefu wa wananchi wa Tanzania waliozoea chama kimoja, ilikuwa ni vigumu sana watu kuswitch on kwenye vyama vingi, lakini chama cha CCM kilisaidia sana kuhakikisha kwamba mfumo wa vyama vingi unapitishwa na wananchi wengi, na hata dunia nzima ilikipongeza chama cha CCM kuweza kuruhusu mlango wa vyama vingi. Sasa cha kushangaza ni kwamba demokrasia ya vyama vingi badala ya kukua sasa hivi imedumaa, na mifano hai ipo. Baada ya kupata vyama vingi, maana yake ni kwamba usajili wa vyama hivi vyote vilikuwa vina sheria moja, kiwe ni chama tawala au chama kingine chochote, kwa sababu ni chama cha siasa, sheria zinazo guide vyama vya siasa ni moja. Kwa hiyo haki ya chama hata kama mnakiona ni kidogo au chama tawala CCM, vyote vinalindwa na umbrella moja. Sasa kinachokuja kusikitisha ni kwamba ukiangalia katika mfumo wa serikali ya awamu ya tano tunayokwenda nayo, bahati mbaya sana demokrasi imerudi nyuma, au kwa lugha nyingine ni kama demokrasi imefubazwa au haifanyi kazi kabisa, bali watu wanapokuwa wanafanya kazi ya siasa wanaonekana kama ni wachochezi, wanaonekana kama kwamba si watu wa maendeleo. Kwa hiyo hata ile tabia ya kukosoana aliyotuachia Mwalimu Nyerere ili mtu asije akajisahau haipo tena. Kwa lugha nyingine ni kwamba platform za siasa sasa hivi zimedumazwa, na kilichotokea kibaya zaidi ni hapa sasa, wakati tulipokuwa tunajiandaa kuingia katika wananchi kujiandikisha kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, tano viatu ilikuwa ni mbaya sana, ilikuwa ni ndogo kiasi kwamba mpaka baadhi ya mikoa, tena mikoa mikubwa, ilifanya vibaya, na hii yote ni dalili kwamba watu wengi walikuwa wamekata tamaa. Siku ziliongezwa na baada ya kuongezwa watu wakajiandikisha, na baada ya kujiandikisha, lakini kilichokuja kusikitisha zaidi ni huku kuenguliwa kwa watiania walio kutoka vyama vya upinzani ambao walikuwa wanataka kugombea. Utakuta mfano chama cha Chadema ambacho ndio chama kikuu cha upinzani kilikuwa kimejitahidi kuweka wagombea almost zaidi ya asilimia 90, lakini wakaja kuenguliwa kwa lugha kwamba wamekosea kujaza zile fomu mpaka asilimia ikabaki ndogo kabisa almost, ambayo haiwezi hata kuingia, haiwezi kuleta maana nzuri ya kusema kwamba wanaingia kwenye uchaguzi. Sasa hili jambo hatujui kama ni coincidence au namna gani, kwa sababu almost vyama vyote vya upinzani ndio vilivyokosea kujaza zile fomu, lakini CCM walipatia. Sasa hili linaleta doubt kubwa kuonekana kwamba hapa kuna kosa mahali fulani. Lakini baada ya watu kupiga kelele na hivi na hivi, imekuwa kwamba kilio chao hakisikilizwi mpaka wakafikia sasa hatua ya kusema kwamba hawaoni sababu yoyote ile ya kushiriki uchaguzi, kwa sababu ni kwamba wameenguliwa. Na Kama ni kuenguliwa, sidhani kama ni sahihi kutumia lugha ya kwamba wamejitoa. Hatuwezi kusema kwamba wamejitoa, lakini wamefikia mahali kwamba wao sasa wanaonekana wako disqualified. Lakini kinachotushangaza na mimi kama kiongozi wa dini ni kwamba ni coincidence ya namna gani huku kukosea kuwe ni kwenye vyama vya upinzani peke yake. Sasa tukirudi kwenye uchaguzi wa kesho, uchaguzi wa kesho unakuwa umaarufu wake na umuhimu wake unapungua kwa sababu chama kinachohusika na uchaguzi huu kwa asilimia kubwa ni chama cha CCM peke yake, kwa sababu vyama saba vyote vimeishajitoa au vimetolewa kwa maana ya kuenguliwa katika zile disqualification za forms. Sasa katika hali kama hii, kwa maoni yangu mimi nilikuwa naona kwamba kulikuwa kuna umuhimu mzuri sana wa watu kukaa chini kwanza na kulirekebisha hili tatizo kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wenyewe wa kesho, kwa sababu uchaguzi wenyewe hautakuwa na mvuto wala maana kubwa, kwa sababu ni chama kimoja hicho hicho. Maanake tunakuwa kama ndio tumerudi kwenye chama kimoja enzi zile, mgombea anakuwa ni yeye peke yake, upande wa pili inakuwa ni kivuli, na ndio ninachokiona kesho. Kwa hiyo hapa ni kuonekana kwamba haki za wananchi zimeminywa, na jambo hili kwa kweli ni hatari sana. Ni hatari kwa sababu watu wengi wana hasira, wengi waliotaka kuwachagua viongozi wanaona kwamba wangewasaidia katika mitaa yao wametolewa. Kwa hiyo hili swala ni kwamba linapandikiza chuki na hatujui huko mbele inaweza ikawa namna gani. Kwa hiyo nadhani ni bora iwe ni fundisho kwa watawala tulionao, tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ajaribu kuliangalia hili ili baadaye lisije likatuletea tabu, kwa sababu wanadamu sometimes unaweza kujiona kwamba umekwenda vizuri, lakini hasira zinapokuwa katika vifua vya watu huwezi kujua huko mbele itakuwa namna gani. Waswahili wana msemo wao mmoja, wanasema kwamba chura ukimpiga teke umemuongezea spidi, umemuongezea kasi ya mwendo. Tusije tukaona kwamba ni ushindi kwa sababu katibu mwenezi wa CCM tayari ameshasema kwamba wao sasa hivi wanategemea ushindi wa kishindo na tayari wana asilimia 50 baada ya wagombea wao wengine kupita bila kupingwa. Ni jambo linafurahisha kichama, lakini kwa demokrasi tulionayo Tanzania ni hatari sana. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa wahusika, kwa viongozi kutoa fursa sawa kwa vyama vyote na kuvitendea haki, lakini vinginevyo tunapandikiza mbegu ambayo baadaye itakuwa tabu kuiondoa.